Back. Good morning. 12:30 ndani ya Big City Breakfast ya 92.5 Mjini FM. Mimi naitwa Barbara Hassan na nitakuwepo na wewe mpaka saa 3 asubuhi nyingine tena. Tushukuru Mungu kwa siku nyingine tena kwa kuiona. Ambao ni mwezi mpya by the way. Julai mosi 2025. Umejiandaaje kwa mwezi huu hapa? Umejipanga pangaje? Umeamua utafanya nini kwa mwezi huu hapa? Ni vitu gani ambavyo umeamua kwa lazima nivikamilishe katika mwezi huu hapa? Ukizingatia tumebaki na miezi sasa nusu mwaka kuweza kufika 2026. Umejiandaaje? Umeamua kufanyaje? Tutayajenga tu, bado tupo na wewe. Leo kwenye soma hiyo ambayo itakujia kwenye saa ya pili ya Big City Breakfast, ambayo ni wakati ambao tunapitia magazeti, ni pamoja na The Citizen, how pound euro rally has impacted East Africa currencies, what to expect as new financial year begins, ambao ndo leo, new financial year. Happy new financial year. Kwenye Mwananchi siku ya kwanza ya kicheko, maumivu kwa bajeti mpya, hii tutaipitia kwa undani zaidi pale kwenye soma hiyo. Wabunge 19 wanavyotikisa soko, Samia atia neno CCM, Baba asimulia harusi ilivyogeuka simanzi, itakuwa ni ile ajali ya Same, na sababu mikoa 10 kuwa vinara kwa wanafunzi kuacha shule. Kwenye Nipashe, Raila Odinga alaani tamko la kuwafiatulia watu risasi. Marekani yaahidi demokrasia, uhuru wa habari. Heka heka uchaguzi kuna nini? CUF yajitosa urais Zanzibar. Chauma ya puliza kipenga uchukuaji fomu ubunge udiwani CCM ya chanja mbuga. Mahakama yasubiri taarifa uamuzi wa DPP na serikali kugharamia maziko waliopata ajali iliyoua Same. Na tunamalizia na gazeti la Habari Leo ambao tutalipitia kwa undani zaidi baadaye. Dr. Biteko aeleza umuhimu nishati ya nuclear Tanzania. Wafungwa 201 wahitimu mafunzo ya ufundi stadi, na sababu za tajwa wengi kugombea ubunge. Hili ni swali najua ambao wengi wetu tulijiuliza baada ya wikendi hii iliyopita kuona watu ambao hata ambao hatukuwategemea kwenda kuchukua fomu. Mlipokuwa hamjaniona jana mkafikiri mimi nimeenda kuchukua. DNA yaanza kutumika waliokufa ajalini. Kamera kutumika kulinda wanyama Mikumi, na Nagu, Nasari, Pareso, Mgumba wajitosa. Wapi? Baadaye baadaye utapata kufahamu. Kuna mengi sana ndani ya Big City Breakfast asubuhi ya leo, ikiwemo motisha ambayo inafuata muda si mrefu, alafu tutakwambia ni nini ambacho tutakuwa nacho kwenye vitu vya ndani leo. Naitwa Barbara Hassan pamoja na wewe hadi saa 3. Huyu hapa anaitwa Julie Michaels. Hii inaitwa Issues na unaisikiliza ndani ya 92.5 Mjini FM. Good morning. Hiyo ni 12 dakika 41 ndani ya Big City Breakfast. Naitwa Barbara Hassan. Leo Julai mosi 2025, ambapo tunaanza mwaka mpya wa nini kiuchumi, eh? Financial year. Yeah. Hivyo hivyo. Nitapata neno lake vizuri. Leo kwenye vitu vya ndani tuongee kuhusu uhalisia. Vitu ambavyo yani vipo lakini kama kwa namna fulani hivi labda hatujawahi kupata platform ya kuongelea. Eti ni tabia gani labda ambapo kila ukimwona mtoto wako, kila unapomwona mwanao akivifanya, unajisemea hata sometimes kimya kimya, huyu ni mimi hapa kabisa. Jamani, huyu ni mimi. Financial year ya 2025, 2026 inakuwa mwaka mpya wa serikali unaanza leo rasmi, ila tutaingilia zaidi kwenye hilo baadaye. Kwa hiyo swali kwenye vitu vya ndani leo hii ni vitu gani au tabia gani ambapo kila ukimwona mtoto wako, kila ukimwangalia akikatiza hivi, kila kitu kituko ambacho atakifanya hapo ndani au wema ambao atakufanya hapo ndani, unasema I see. Unajisemea huyu ni mimi kabisa huyu. Ngoja nikupe story. Mimi zamani nilikuwa na dance sana sana, nimecheza sana ku dance, dance, yeah, dancing. Na I think nilikuwa influenced na cousins wangu wa kiume kina Simon. Wao walikuwa tayari kwa sababu walikuwa wakubwa kwangu, walikuwa wamenizidi, mmoja amenizidi miaka 8, mwingine amenizidi miaka 10. Kwa hiyo wao walikuwa washakuwa exposed kwenye nyimbo hizi za kipindi kile, za kisasa, yani kwa kipindi kile.
Kwa kuwa wanajua nyimbo nyingi nyingi nyingi, na walikuwa wanaleta zile tapes za album kabisa za nyimbo tofauti tofauti, wakawa wanaleta pale nyumbani. Kwa hiyo automatically unajikuta zile nyimbo na wewe unaziimba. Lakini tukaenda mbali zaidi, wakati wananiona napenda kudance dance hivi, kukawa kuna talent shows na nilikuwa napenda kuimba pia. Kwa kuna talent shows kanisani, wakawa wanaenda na mimi Jumapili ile baada ya misa, mchana. Mara moja kwa mwezi nadhani ilikuwa. Kulikuwa na youth center hapo pembeni. Kwa hiyo walikuwa wananipeleka kwenye hizo talent shows. Kwa hiyo kwenye talent shows nikaanza kwa kuimba imba hivi, nimeimba imba. Nikaja nikaingia na kwenye kudance sasa. Tukaja tukatangaziwa kwa kuna dancing competition, win a goat, shinda mbuzi. Bwana, nilifanyishwa mazoezi nyie. Lakini kwa sababu ile tabia ilikuwa tayari naipenda na nadhani nilipata labda kwa mamangu. Wakanifundisha jinsi ya kudance. Sasa ilibidi watengeneze ka mix fulani hivi, ka nyimbo tofauti. Kwa hiyo kulikuwa na hip hop, kulikuwa na R&B, alafu kwa mara ya kwanza nikadance bolingo, Sukus. Bwana, nilifanyishwa mazoezi kama wiki mbili hivi. Tukajua kabisa nashinda ise. Tushinde nini? Mbuzi. Kaenda pale siku ya talent show na kwambia nimejipanga kabisa, nakumbuka kabisa nilikuwa nimevaa suruali nyeusi na shati jeupe la mikono mirefu. Nikaenda nakwambia nikajidansisha pale, nimedance. Tukijua kabisa tunachukua mbuzi. Sasa kuna mdada mmoja kumbe yeye alikuwa kwanza mkubwa kwangu, alafu pili alikuwa kumbe mmoja wapo wa ndugu zake walikuwa katika lile jopo la majaji pale. Kwa nini asishindishwe? Walinionea sana. Kwa hiyo sikushinda mbuzi, ila namba 2 nikawa mimi. Kwa hiyo nilishinda beseni jeusi. Nikarudi nalo nyumbani. Anyway, so huwa sometimes namwangalia binti yangu. Yaani anaweza kaangalia video huko, sijui Instagram, sijui wapi. Unamwona mara kasimama huyo. Zile styles anazidance vile vile. Yaani anashika haraka sana dancing steps. Yaani huwa nikimwangalia tunajua, huyu ni mimi kabisa huyu. Yaani mule mule. Na hii story ya kuwa nilikuwa napenda sana kudance au nilishawahi mpaka kushindana kwenye mashindano ya kudance hata shule pia. Sikuwahi kumwambia. Kwa hiyo nilipomwona yuko very interested na hiyo na talent anayo, ndo nikaja nikamwambia. Kwa hiyo huaga kiukweli nikimuona akijidansisha dansisha pale akisikiliza muziki yake naona kabisa yani huyu ni mimi. Kwa hiyo huwa naachana naye tu. Sasa kwako wewe hapo utuambie ni tabia gani kila ukimwona mtoto wako unajisemea huyu ni mimi kabisa. Kuna wale watoto ambao wanagubu asubuhi anaweza kuamka bila sababu amevuta mdomo anafika getini without a valid reason, lakini labda wewe ndio ulikuwa hivyo. Kitabia kingine mimi nilikuwa nacho na nilimtesa sana mamangu mkubwa. Ilikuwa akiniagiza kitu nakwambia naenda kusimama pale, naangalia hivi, naangeuka hivi, sitafuti, nazunguka hivi, alafu namwambia mama sikioni. Jamani, mtoto wangu 100% mule mule. Kweli wao wanasema vya kurithi vinazidi. Tufahamishe na wewe hapo kabla hatujaingia kwa undani zaidi kwenye mambo ya kigenetic na malezi na environment na kadhalika. Tuseme tu hivi vya juu juu kwanza kupitia 0742 111 777, 0742 111 777, au kupitia social media accounts zetu kwenye TikTok, kwenye Facebook pamoja na Instagram na YouTube. Search at Mjini FM, alafu tiririka pale tuambie ni tabia gani kila ukimwona mwanao unajisemea yani mtoto wako akifanya unasema mimi huyu, mimi kabisa. Running to You ya Chike na Simi, hii hapa, sing along. A very good morning to you. Hii ni 92.5 Mjini FM.